Nadhani Yanga wamekuja tofauti kidogo, kwa sababu mwaka 2018 kama mnakumbuka, EAG Group iliingia mkataba na Simba.
Ya, nakumbuka ule.
Iliingia mkataba na Simba chini ya Imani Kajula ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ile.
Ndio. Na ilishaga wapi hiyo?
Ilikuwa ni mkataba miaka 5.
Uliisha?
Hakuna mafanikio yoyote ya kile ambacho alikubaliana.
Maanake sijasikia tena chochote kikoendelea, na bahati mbaya mimi
Yeah.
Na
sijawahi kumpata tena Imani Kajula kumuuliza waliishia wapi.
Bana ilikuwaje?
Au wewe unalifahamu bwana GEOFF LEA Kamanda?
Mimi kulifahamu silifahamu in details, japo ndugu Imani ni mtu wangu wa karibu,
Lakini rafiki yako huyo.
lakini bwana, unajua ukiachilia mbali kulijifahamu kiundani, moja kati ya changamoto ambazo huwa tunazo kwenye klabu zetu ambazo ndio naamini ndugu Saidi anaamua kuzikimbia kwa hiki anachokifanya Yanga ni kwamba hizi klabu sometimes zilikuwa hazina mazingira ya kuwa accommodate watu kama Imani Kajula, Kevin Twisa, watu wa aina hiyo na kile ambacho wanaweza kukifanya, just because unaweza kukuta wale watu labda mtu anaipenda Simba au Yanga kwenye nafsi yake, lakini labda sisi tulioko katika familia ya mpira labda ni wachache ndio wanajua kwamba bwana huyu mtu ana idea ya kitu hiki katika mpira, anaweza kufanya kitu hiki, anaweza. Kwa hiyo sisi the fact kwamba hatuwaoni taifa pale, hatujakutana kutana nao maelezo au kwenye maeneo mengine yale, tunahesabu kwamba huyu bwana anajua nini katika mpira. Sio lazima mtu aujue mpira in its essence kama ambavyo anaujua Oruma au Jemedari. Anaweza akawa anajua the business of football.
Yeah.
Anaweza akawa na network nzuri ambayo akakuletea, kwa sababu sometimes mtu anaweza akawa si marketer mzuri ila ana network sahihi na kwa kupitia hilo akafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kwangu mimi, even if inawezekana Jackson Group hawana track record maybe beyond boxing katika mpira, lakini the fact kwamba wanaingia into a deal na klabu kama Yanga, the optics, yani kile kinachoonekana ni kizuri, na of course kwangu mimi siangalii kitu ambacho hawa watu wanaweza wakakileta Yanga, lakini for me nawatazama kama pioneers ambao wanafungua njia kwa kuwaonyesha watu wengine kwamba okay, kumbe na sisi tunaweza kufanya hili jambo, kumbe na sisi tunaweza kufanya hili jambo, kwa sababu at the end of the day kinachoonekana hapa ni kufungua milango.
Na hiyo network wanayo.
Taasisi imefungua milango to the corporate world ambako ni wao watu wanaishi.
Yeah.
Kwa hivyo mimi I applaud Yanga kwenye hili kwa sababu nikitazama mbali naona faida zake. Moja kati ya shida ambazo zimekuwepo kwenye hizi klabu ni kutoa accommodate watu kama hawa. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana unakuta hapa Chumvi anauliza kwamba bwana, ile jambo la Simba na Kajula lilifanikiwa.
Yeah. Limesha wapi?
Ukienda kumuuliza Kajula, it's quite possible akwambia kwamba bwana kuna kitu.
Jeff.